Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Jumapili hii hapa ya Februari 10 mwaka 2019 tunakutana tena hapa katika dawati letu zuri kabisa hili ambapo nakuwa nakusogezea vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, utatuia radhi, siku ya leo tumechelewa kukuletea vichwa hivi hapa vya habari kutokana na mambo ambayo yapo nje kidogo na uwezo wetu. Mpenzi mtazamaji, hatuna namna la kufanya, lakini kikubwa zaidi tumekuletea vichwa hivi hapa vya habari mpenzi mtazamaji. Lakini kawaida yetu huwa ni saa 12 au saa 12:30 magazeti yanakuwa yako hewani. Leo kwa kweli mtatuia radhi, tumechelewa kidogo mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nianze kuletea vichwa hivi hapa vya magazeti leo, nikianza kama kawaida na magazeti yangu ya michezo. Naanza na gazeti hili hapa juu, gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti hapana, ngoja nianze na magazeti Mwanaspoti hili hapa limejirudia mara mbili, lakini sawa, ndio hivi hapo. Waya, Mwanaspoti wanakuambia Msimbazi wanakuambia kumenoga, vigogo Simba wafanya kweli, wanakuambia wajifungia na Aussems kwa saa kibao. Mwarabu lazima kae, Kitambi apewa dili, anakuambia Sama Goal afunika Ulaya, cheki dogo anavyopita mule mule kwa Samatta, anakuambia hiyo Man United inachapa tu England. Pia anakuambia Kamusoko Makambo majanga. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwanaspoti wanakuambia Man United inachapa, Pogba atupia mbili, watinga top 4 kwa kishindo. Haya, tuingie katika gazeti la Dimba. Dimba anakuambia Yanga yazima hujuma nzito, anakuambia Simba anakuambia kubaki na wachezaji wanne tu. Kitambi ndiye kocha msaidizi Msimbazi, Mbwana Samatta sasa hakamatiki Ulaya. Hapa anakuambia Zahera haifyekelea mbali Simba Sport Club, Azam yaifuata Lipuli kibabe, Mo Dewji atangaza neema nyingine. Aha. Ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba anakuambia Man U yaipiga Fulham 3-0 ya pa top 4, anakuambia wababe Pep ana Aguero, Sarri ana Hazard. Unaona, Pep ana Aguero na Sarri ana Hazard. Tuachane na michezo, tuingie katika magazeti Hard News. Tunakutana na Mwananchi hapa. Mwananchi anakuambia sura mbili ziara za Lissu nje ya nchi. Anakuambia Rage, anakuambia mechi, huyu ni Rage, anakuambia mechi ya Waarabu ilifaa iwe saa 8 ili jua kali wawapige vizuri. Anakuambia hatima ya CAG Halima Mdee baada ya siku 52. Pia anakuambia serikali yapunguza mzigo wa kodi kwa wananchi. Haya, ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi anakuambia Rage anakuambia mechi ya Waarabu ilifaa iwe saa 8. Yanga ya Iva JKT Tanzania bila Makambo. Tanzania wenyewe wanakuambia Sumaye ahamishiwa taasisi ya moyo. Anakuambia mtihani mwingine kwa Guardiola dhidi ya Chelsea leo, marekebisho kodi ya majengo pamoja na madini yaja. Anakuambia utazamaji TV muda mrefu chanzo cha saratani. Anakuambia Lissu zito kinywani mwa Ndugai. Haya, Mtanzania katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Yanga wanajeshi kazi ipo. Anakuambia mambo sita yanayoiumiza Simba ligi ya mabingwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia mwandishi wa habari atishiwa maisha, mambo saba, ripoti ya CAG kuu ya uhakiki wa trilioni 1.5, rushwa yapiga hodi ligi daraja la kwanza. Anakuambia siku 21 za kishindo cha Lissu. Anakuambia serikali, mahakama, bunge vyatikiswa, hoja zake hazijapata majibu. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia wenye kisukari pressure wapimwe na macho. Anakuambia muuguzi kizimbani kubaka aliyezimia. Pia anakuambia viwanda vya bia vyapewa siku 21. Polisi waua vijana kwa risasi wakiwa kituoni. Polisi waua kijana kwa risasi akiwa kituoni. Yaani mtuhumiwa yupo kituoni, basi polisi wamemuua kwa risasi. Habari hiyo unaweza kuikuta katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Solskjaer azidi kujibu maswali magumu. Anakuambia upangaji matokeo wapiga hodi tena. Wapiga hodi tena, wanakuambia hapa Yanga Sport Club majaribuni tena Mkwakwani leo.
Sauti ya Watu ndo linakamilika hivyo. Tuingie katika gazeti hili hapa la Habari Leo, wanakuambia wanne wafa ajalini, magari mawili yakiungua moto uko Bukoba. Mpenzi mtazamaji, anakuambia bunge la toa neema kodi majengo pamoja na madini. Anakuambia Majaliwa wazushi mauaji ya Njombe kukiona. Anakuambia Kabudi aonya watu wanaomkashifu rais. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakuambia JKT yadai kuishangaza Yanga, ukurasa wa 24. Habari Leo katika michezo huko nyuma anakuambia Rihanna Jay-Z waibuka tena pamoja. JKT kuishangaza Yanga, wanakuambia mambo ya iva. Simba pamoja na Warabu, Manchester United mambo yake ni safi. Tuingie katika gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia Prime Minister Majaliwa avipa siku 21 viwanda vya vileo kufunga EDF. Wanakuambia operation maalum ya NASA 30 mauaji ya watoto Njombe, Yanga yaahidi kupata pointi 3 Tanga. Anakuambia mropokaji Lissu awa makala wa mashoga. Anakuambia kutana na viongozi wa utetezi wa mashoga duniani, eti anajidai anatengeneza network ya kuwania urais. Watanzania wasema hawatakubali kuingizwa kwenye ufedhuhi na ubaradhuri anautaka. Ukurasa wa 3 unaweza kuisoma hii hapo habari. Jamvi la Habari bwana, waga na maneno makali sana. Haya, anakuambia Maalim Seif hana jeuri kukwamisha lolote Zanzibar. Wanakuambia bunge la waweka kiporo CAG na pamoja na Halima Mdee lasema halina tatizo na watu wanaokosoa bali wafuate utaratibu na kikubwa haitakiwi dharau. Ukurasa wa nyuma wanakuambia Dayna Nyange afurahia usiri wa maisha yake. Anakuambia Helena afichua siri ya maisha yake. Anakuambia Yanga yaahidi kupata pointi 3 Tanga. Anakuambia Sali ampa majukumu Hazard. Mpenzi mtazamaji, haya magazeti ndio nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa, siku ya Jumapili. Kama unavyojua Jumapili magazeti yanakuwa sio mengi sana mpenzi mtazamaji. Basi ndio haya kwa hapa Jamvi la Habari. Kama ninavyokuambia Jamvi la Habari wana maneno makali sana. Wanakuambia mropokaji Lissu au wakala wa mashoga. Anakuambia akutana na viongozi utetezi wa mashoga duniani. Anakuambia eti anatengeneza network ya kuwania urais. Anakuambia Watanzania wasema hawatakubali kuingizwa kwenye ufedhuli na ubaradhuri anautaka. Au ni Jamvi la Habari ndio wanakupasha hivyo. Unaweza ukalikamata nakala yako ukasoma vizuri kabisa wanachokiongelea humo ndani, mpenzi mtazamaji. Pia nilikuwa na gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo nilikuwa nakwambia watu wanne wafa ajalini huko Kagera na bunge la toa neema kodi za majengo pamoja na madini. Haya, pia mpenzi mtazamaji, nilikuwa na gazeti jingine mpenzi mtazamaji. Nilikuwa na gazeti gani? Nilikuwa na gazeti hili hapa, Sauti ya Watu Tanzania Daima, wenyewe walikuwa wanakuambia siku 21 za kishindo cha Lissu. Wanakuambia serikali, mahakama, bunge vyatikiswa. Hoja zake hazijapata majibu mpaka leo. Ukurasa wa 4 pia unaweza ukasoma hii hapo habari. Huku Jamvi la Habari wanasema hivi, huku Sauti ya Watu Tanzania Daima wanasema hivi. Sasa unaweza ukachukua magazeti yote mawili ukayasoma na ukapima mzani wako pale, mpenzi mtazamaji. Pia niko na gazeti hili hapa la Mtanzania. Mtanzania wenyewe alikuwa anakuambia marekebisho kodi ya majengo pamoja na madini. Anakuambia utazamaji wa TV muda mrefu unaweza ukaleta chanzo cha kansa. Lissu zito kinywani mwa Ndugai. Hilo ni gazeti la Mtanzania lilikuwa linatupasha hivyo. Pia nilikuwa na gazeti la Mwananchi. Mwananchi wenyewe anakuambia sura mbili ziara za Lissu nje. Serikali yapunguza mzigo wa kodi kwa wananchi. Anakuambia hatima ya CAG pamoja na Halima Mdee ni baada ya siku 52. Huyo Mwananchi alikuwa anatuambia hivyo. Pia tuko tuna gazeti la michezo la Dimba. Dimba wenyewe walikuwa wanatuambia kwamba Simba kubaki na wachezaji wanne tu. Kitambi ndiye kocha msaidizi Msimbazi. Alafu anakuambia Zahera aifyekelea mbali Simba Sport Club. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Dimba liko linatuambia hivyo. Na pia tuko tuna gazeti la michezo jingine la Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe walikuwa wanakuambia vigogo Simba Wafanya kweli wajifungia na Aussems kwa saa kibao, Mwarabu lazima akae, Kitambi apewa dili la kuwa kocha msaidizi wa Simba. Afu anakuambia Samagol afunika Ulaya. Afu hapa anakuambia cheki kidogo anavyopita mule mule kwa Samatta. Basi mpenzi mtazamaji, haya ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo Jumapili, ingawa nimechelewa lakini nimejitahidi kukufikishia mpenzi mtazamaji. Ila tukutane kesho Jumatatu kama kawaida, unavyojua kesho Jumatatu huwaga ni magazeti ni mengi sana mpenzi mtazamaji. Naomba tukutane kesho asubuhi na mapema, usichoke na usiache kusubscribe channel yako. Neno jekundu hapo limeandikwa subscribe, kama kwako lipo Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapa channel na unakuwa unaendelea kupata magazeti pamoja na habari mbalimbali mpenzi mtazamaji. Na kama jana ulipitwa na hotuba ya waziri mkuu alipokuwa akifunga bunge, akiahirisha bunge, basi nimekuwekea clip hapo mpenzi mtazamaji, unaweza ukamsikiliza waziri mkuu na ukaangalia kodi katika magazeti hapo nimekuambia kuna kodi zimeshushwa nini, basi yote waziri mkuu alielezea humo. Pata muda wako, bonyeza na utaanza kumsikiliza waziri mkuu kwa uzuri zaidi mpenzi mtazamaji.